Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili, darasa la 5, mada ya kujijali na kuwajali watu wengine. Katika sura ya kwanza ulijifunza kujipenda na kuwapenda watu wengine, hasa watu wenye mahitaji maalum, kuheshimu jinsi nyingine na kuvaa mavazi yenye staha. Katika sura hii utajifunza kutambua na kuepuka vitendo visivyodumisha amani katika familia na shuleni. Pia utajifunza kukemea na kutoa taarifa ya matendo yasiyokubalika. Vile vile utaweza kujifunza kushiriki shughuli za maendeleo ya familia na kuleta uhusiano mzuri katika jamii. Aidha, utajifunza kukuza mahusiano bora na majirani zako na kushiriki katika kutatua matatizo. Tuanze na kipengele kingine cha kwanza, matendo yasiyokubalika katika familia. Kuna matendo yasiyokubalika katika familia. Matendo hayo ni kama vile ubakaji, ulawiti, adhabu za kikatili, ajira kwa watoto, kufanyishwa kazi ngumu zaidi ya umri wa mtoto, kunyimwa mahitaji muhimu kama vile chakula, mavazi, malazi, kutosikilizwa na kunyanyaswa kijinsia. Kwa hiyo matendo yasiyokubalika katika familia ni matendo yale ambayo hayampi mtu haki katika familia, au matendo ambayo yanamnyima mtu haki zake katika familia. Je, ni matendo gani unayofanywa na wazazi wako au walezi katika familia? Tunauliza, ni matendo gani ambayo unafanywa na wazazi wako au walezi wako katika familia? Haki za watoto ambayo hukiuka. Je, ni matendo gani ambayo hufanywa na wazazi au walezi wako katika familia ambayo hukiuka haki za watoto na kusababisha uvunjifu wa amani? Soma habari hii kisha jibu maswali yafuatayo. Familia ya Bwana Soba walijaliwa kupata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Mtoto wa kike aliitwa Aitu na mtoto wa kiume aliitwa Bosa. Aitu alikuwa na ulemavu wa macho. Bosa alikuwa anasoma darasa la 5, lakini Aitu hakupata fursa kupelekwa shuleni. Kitendo hicho kiliwaumiza sana Bosa na Aitu. Waliomba wazazi wao kumtafutia shule Aitu, lakini mzee Soba alikataa kabisa. Mama alijitahidi kumshawishi baba ili amnusuru Aitu aende shule, lakini alitukanwa na kudhihakiwa tu na hata kupigwa eti kwa sababu mwanamke. Hakuruhusiwa kutoa ushauri wowote kwa mwanaume. Hata hivyo, Bosa alidhamiria kumsaidia dada yake. Hata hivyo, Bosa alidhamiria kumsaidia dada yake. Baada ya kuona ugomvi unaendelea baina ya wazazi wake, Bosa aliamua kuwasilisha walimu wake mambo yanayoigusa familia yake. Walimu walimpongeza Bosa kwa kutoa taarifa na kuamua kumpa ushirikiano. Walimu walitembelea kwa wazazi wa Bosa na kuwaelimisha umuhimu wa elimu kwa mtoto na kuhamasisha kumpeleka Aitu kwenye shule za watoto wenye mahitaji maalum. Aitu alipoambiwa kuwa atakwenda shule alifurahi sana. Aliwashukuru walimu, wazazi na kaka yake kwa kumsaidia yeye kwenda shuleni. Pia aliahidi kusoma kwa bidii hadi kufika ngazi ya chuo kikuu. Kuna zoezi ambalo limetokana na habari hiyo ya Bota, ya Aitu na Bota. Tumejadiliana na wanafunzi wenzako kuhusu matendo yanayofanywa na wanafunzi ambayo hayakubaliki, kisha andika kwenye daftari lako na wasilisha kwa mwalimu wa somo. Kukemea matendo yasiyokubalika. Je, ni matendo gani yasiyofaa ambayo huwahi kufanyika shuleni kwako? Je, tunauliza ni matendo gani ambayo hayafai ambayo yamewahi kufanyika shuleni kwako? Ulisikiaje baada ya matendo kufanyika shuleni kwako? Je, baada ya hayo matendo kufanyika, wewe ulijisikiaje? Baadhi ya matendo hayo ni kupewa adhabu, kuumiza, adhabu za kuumiza, kulazimishwa kuingia kwenye mahusiano usiofaa kama vile uhusiano wa kingono. Matendo mengine ni kudharauliwa, kudhihakiwa na kunyimwa msaada wa kimasomo au kimaisha. Jadiliana na wanafunzi wenzako kuhusu matendo maovu yanayofanywa na wanafunzi, kisha orodhesha matendo hayo kwenye daftari lako, kisha wasilisha kwa mwalimu wa somo. Soma habari hii kisha jibu maswali yafuatayo.
Ena anasoma darasa la 5 katika shule ya msingi Kokogu. Alikuwa anaishi na bibi yake ambaye ni mzee sana. Kabla ya kwenda shule, Ena anafanya kazi zote za nyumbani na kumwandalia bibi yake kifungua kinywa na chakula cha mchana. Hufanya hivyo kila siku. Hali hii iliyomsababishia kuchelewa shuleni mara kwa mara. Mwalimu humwasibu Ena anapojaribu kujieleza ili mwalimu ajue changamoto zinazomkabili, huwa hapewi nafasi. Ena huumia zaidi mara mwalimu anapomwambia ni mkorofi, hunyanyaswa kijinsia kwa kuchapwa fimbo makalioni na kutukana. Hali hiyo humfanya Ena kujisikia mnyonge mbele ya wenzake na kushuka kitaaluma. Wiki mbili zimepita bila Ena kufika shuleni kwa kuwa anaelemewa na kazi za nyumbani kwao. Hakuna mwalimu anayefuatilia taarifa zake kwa kudhani Ena ni mwanafunzi mkorofi na mjeuri. Hata hivyo, leo asubuhi Ena amefika mapema shuleni. Mwalimu darasa amempongeza na kumuuliza kwa nini siku za nyuma ulikuwa ukichelewa na hata kutofika shuleni. Ena alimjibu, leo nimewahi kwa kuwa jana shangazi yangu alifika nyumbani kunisaidia shughuli za kumhudumia bibi yangu. Mwalimu alisema pole sana, kumbe siku zote ulikuwa unamhudumia bibi yako kabla ya kuja shuleni. Ena alijibu ndio mwalimu. Kwa kuna maswali ambayo yametokana na Ena. Tuangalie kipengele kinachofuata, kushirikiana. Kuangalia kipengele kinachofuata, kutoa taarifa za vitendo visivyokubalika. Je, umewahi kutendewa na wenzako vitendo visivyokubalika? Ni vitendo gani? Je, ulivijuaje? Kuna vitendo vingi vinavyovuruga amani katika familia ambavyo havina budi kutolewa taarifa. Taarifa hizo zinaweza kutolewa katika taasisi inayowezesha zilizoanzishwa ili kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuishi kwa amani katika familia. Vile vile taasisi hizi hupokea malalamiko au taarifa za vitendo vya unyanyasaji na hatarishi kwa familia. Vile vile dawati la jinsia. Unaweza kutoa taarifa za matukio ya uhalifu kwenye dawati la jinsia lililopo kwenye kituo cha polisi kilichopo karibu na kuhamasisha wengine kufanya hivyo. Pia unaweza kuwashawishi wenzako kujiunga na vikundi vinavyotetea haki za watoto. Vikundi hivyo vina nguvu na faida kubwa za kuchochea amani katika jamii. Aidha, shuleni kuna vitengo vya unasihi na ushauri nasaha. Tumia fursa hizo na washauri wengine kufanya hivyo. Wakati mwingine unaweza kuona uoga kukemea vitendo visivyofaa. Badala yake unaweza kutoa maoni yako kwa kuyaandika na kuyaweka kwenye sanduku la maoni. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama wakati mwingine unaona huwezi kutoa maoni yako moja kwa moja, unashauriwa uweze kuandika maoni yako utoe kwenye sanduku la maoni. Mbali na kujiunga na taasisi ya kitaifa au kikanda zinazopinga ukatili au wazazi au walezi, walimu na baadhi ya wanafunzi, unaweza pia kujiunga na klabu zinazojihusisha na suala hilo hapo shuleni. Vile vile unaweza kujiunga na klabu ambayo inaepukana au inakemea hayo maovu. Serikali ya wanafunzi ni njia nyingine madhubuti ya kuimarisha demokrasia shuleni. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba serikali ya wanafunzi ni njia ambayo inaweza kutumika kuimarisha demokrasia shuleni. Kwa hiyo tuangalie kushiriki shughuli za maendeleo ya familia. Shughuli ni kazi halali kwa ustawi wa familia na jamii. Shughuli za familia ni ustawi halali, ni kazi halali kwa ustawi wa familia. Katika familia kuna shughuli mbalimbali, kwa mfano kuna kilimo, ufugaji, biashara, uvuvi. Shughuli hizi utamsaidia kujikimu na kuongeza kipato cha familia. Je, katika familia yenu mnafanya shughuli gani zinazowaletea kipato? Kufanya shughuli mbalimbali katika familia ni jambo la umuhimu katika maisha ya kila siku. Tunafanya unaofanya shughuli mbalimbali za kifamilia ni jambo la umuhimu katika maisha yetu ya kila siku. Shughuli hizi huongeza mtaji ambao utawezesha kufanya miradi mikubwa. Ukubwa wa kipato cha familia hutegemea shughuli zinazofanyika. Kwa kugawana majukumu katika shughuli tunazozifanya tunaweza kuongeza kipato. Kwa hiyo tunagundua kwamba hizi shughuli za kifamilia endapo tutazigawanya vizuri itasaidia kuongeza kipato cha familia.
Na vile vile kufanya shughuli za kifamilia husaidia kuweza kuleta maendeleo katika shughuli za kifamilia. Kwa hiyo mnapofanya shughuli za kifamilia inasaidia familia yenu kuwa na maendeleo. Vile vile kufanya shughuli za familia husaidia kuondoa umaskini na utegemezi. Vile vile unapofanya kufanya shughuli za kifamilia, hii inakusaidia wewe kuweza kuondoa umaskini na kuweza kuondoa utegemezi. Kama bado unategemea kwa wazazi, inakusaidia kuweza kuondoa katika ile hali ya utegemezi na kuweza kujikimu kimaisha yako. Soma kisa hiki kisha jibu maswali yanayofuata. Tumepewa hapa kisa tuweze kusoma. Baada ya kusoma hichi kisa tuweze kujibu maswali ambayo yanafuata. Eliza ni mwanafunzi wa darasa la 5, anaishi na wazazi wake pamoja na wadogo zake wawili. Baba yake Eliza ambaye ni Bwana Chapakazi ni mkulima hodari. Shamba la familia lina ekari 4 ambazo Bwana Chapakazi analima mahindi, alizeti, maharage na karanga. Bwana Chapakazi huamka mapema sana na kwenda shambani kila siku. Mama yake Eliza naye huamka mapema na kuandaa kifungua kinywa kwa ajili ya familia. Eliza amezoea kuamka asubuhi na mapema, anachota maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwa siku nzima. Tito ni mdogo wake Eliza, naye huingia darasani saa 6 mchana. Akiamka asubuhi hufagia uwanja kisha huosha vyombo. Bwana Chapakazi hurudi nyumbani saa 4 kupata kifungua kinywa na kujadili shughuli za siku na mama Eliza. Baadaye Bwana Chapakazi hurudi tena shambani na kuendelea na kazi zake. Mama Eliza huanza shughuli zake za bustanini na kulisha kuku. Tito naye na Eliza wakirudi nyumbani hupumzika kisha hupata chakula cha jioni. Vile vile hulisha kuku na kufanya kazi za kujisomea. Na vile vile baada ya kujisomea hufanya kazi walizopewa shuleni baada ya kuandaa, baadaye hujiandaa kwa siku inayofuata. Kwa hiyo baada ya hapo kuna maswali ambayo inaonyesha kwamba jinsi gani watu wanavyoweza kushirikiana katika kazi mbalimbali za kifamilia. Tunaona hapa ameonyesha kwamba Bwana Tito ana familia yake. Wakati Tito yupo shambani anafanya shughuli za shambani, mke wake nyumbani huko anafanya shughuli za kulisha mifugo. Tunaambiwa tuchunguze picha kisha tuweze kujibu maswali. Tumepewa hizi picha tuweze kuzichunguza. Picha namba 1 tunaona watoto wanalisha mifugo pamoja na mzazi wao. Picha namba 2 bwana tunaona analima kwa kutumia trekta. Kielezo namba 1, baadhi ya shughuli za kuleta maendeleo katika familia. Unaona ni haya ndio maswali ambayo yanatokana na picha. Tuangalie kipengele kinachofuata, kujenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii. Kujenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii na kushirikiana nao katika shida na raha hukuza uhusiano mwema na majirani na kwa jamii kwa ujumla. Chunguza picha hizi kisha jibu maswali yafuatayo. Tumepewa hizi picha tuweze kuzichunguza, baada ya kuzichunguza tuweze kujibu maswali. Mfano, hapa picha namba 1 tunaona wanafunzi wanasema shikamoo babu, tumekuletea zawadi. Babu anajibu za marhaba, asante kwa zawadi wajukuu zangu. Huku tunaona tena mama anamkabidhi mgonjwa, anamwambia pole jirani kwa kuumwa, nimekuletea maziwa. Mgonjwa anasema asante kwa kujua kuniona, asante kwa kuja kuniona. Kielezo namba 2, vitendo vinavyoonyesha uhusiano mzuri na majirani. Tuangalie sasa kipengele kinachofuata, kukuza mahusiano bora na majirani. Ni vizuri kujenga mahusiano mzuri na watu wengine katika jamii inayokuzunguka. Kuna mbinu mbalimbali za kukuza uhusiano mzuri na watu wengine. Baadhi ya mbinu hizo ni pamoja na kutembeleana na kujuliana hali, kushirikiana na wenzako katika mambo mbalimbali kama vile masomo, michezo na kazi. Kwa hiyo tunagundua kwamba tunaweza kushirikiana kujenga uhusiano mzuri au kujenga mahusiano bora na jamii na majirani, pamoja na kusoma pamoja, kushirikiana, kucheza pamoja na kushiriki katika matukio mbalimbali kama vile harusi na misiba. Unapotenda hayo maneno mambo inakusaidia wewe kuweza kushirikiana vyema na kujenga uhusiano mwema na jamii yako au kujenga uhusiano na majirani zako. Tuangalie kipengele kinachofuata, kujikinga na vikundi mbalimbali, kujiunga na vikundi mbalimbali. Moja ya vipengele muhimu vya kujijali na kuwajali watu wengine ni kushirikiana na wenzako kwa kujiunga katika vikundi mbalimbali vya kijamii. Kujiunga na vikundi mbalimbali hujenga umoja. Kwa hiyo tunagundua kwamba unapojiunga na vikundi mbalimbali katika jamii na kusaidia kujenga umoja. Hii ni njia nzuri ya kujenga uhusiano mzuri katika jamii.
Katiba ya nchi yetu inatoa fursa ya kuunda na kujiunga na vikundi ili kuimarisha uhuru, umoja na demokrasia na maendeleo. Kwa hiyo katika katiba yetu inaweza kufanya mambo ambayo inaruhusu kufanya mambo ambayo yatasaidia sisi kujenga umoja. Mfano mambo ambayo yatasaidia kujenga umoja ni kujenga vikundi ambapo tutasaidia kudumisha uhuru, demokrasia pamoja na uhuru na umoja. Uhuru wa kujiunga na kushirikiana na watu wengine ni muhimu ili kujenga timu ya kuchochea maendeleo. Hapa kuna picha, tunaomba tuchunguze hizi picha. Baada ya kuchunguza tujibu maswali yafuatayo. Mfano picha yetu namba 1 tunaona kikundi cha vijana skauti. Namba 2 tunaona watu wanafanya shughuli za kilimo, kikundi cha bustani. Hapa tunaonyesha kikundi cha skauti. Baadhi ya vikundi vinavyoweza kutumika kujenga umoja. Hivyo ndo baadhi ya vikundi ambavyo vinaweza kutumika kujenga umoja. Baada ya hapo kuna maswali ambayo yanatokana na hilo swali la kwanza. Tuangalie kushiriki katika kutatua matatizo. Kushiriki katika kutatua matatizo. Kujenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii unakuzunguka ni pamoja na kusaidiana katika matatizo ya wenzetu. Katika maisha unakutana na matatizo mbalimbali, unakutana na watu mbalimbali wenye matatizo na wanaohitajika msaada. Watu hao wanaweza kuwa na majirani zako, wanafunzi wenzako, wazazi wako au jirani au jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunagundua katika maisha kuna watu mbalimbali ambao wanakuwa na matatizo, wanahitaji msaada wako ili waweze kutatua matatizo hayo. Mfano, wanafunzi zako akikosa mahitaji ya msingi kama daftari au kalamu, unaweza kumsaidia kwa kumpa daftari na kalamu au kuonesha njia ya kupata. Pia tunaweza kumsaidia pale anapokuwa na matatizo mbalimbali ya kiafya au kufiwa. Vile vile tunaweza kuzungumza na wazazi wetu ili kualika wenzetu wenye matatizo waweze kuishi na familia zetu wakati wa likizo. Soma habari hii kwa makini kisha jibu maswali. Juma na Moses ni marafiki wakubwa. Wazazi wa Moses wanajiweza kiuchumi. Moses alikuwa anapata mahitaji yake yote kutoka kwa wazazi wake. Pia alikaa karibu sana na shule yao. Juma ni mtoto yatima, hivyo aliishi na shangazi yake katika kijiji kilicho mbali kidogo na shule. Shangazi yake Juma hakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, hivyo Juma alikuwa hapati mahitaji ya msingi, hata nauli ya kwenda shule siku zingine alikosa. Alitembea kwa miguu mbali mrefu kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Mara kwa mara aliugua, hivyo hakuweza kufanya vizuri sana kwenye masomo yake. Alikuwa ni mtu mwenye huzuni muda wote. Moses alipoona Juma yuko katika majonzi na mawazo muda wote, alijaribu kumzoea na kumdadisi. Kutokana na ukaribu huo, aligundua matatizo ya Juma. Ugunduzi huo ulimfanya Moses awe karibu na Juma kwa lengo la kumsaidia. Pia Moses alieleza wazazi wake kuhusu tatizo la Juma. Moses alianza kushirikiana na Juma kwenye masomo. Alimsaidia vifaa mbalimbali kama vile daftari na kalamu. Hatimaye alimkaribisha nyumbani kwao kwa ridhaa ya wazazi wake. Wazazi wa Moses waligharamia matibabu ya Juma mpaka alipopona kabisa. Baada ya afya ya Juma kuwa vizuri, alisoma kwa bidii. Wote wawili walifanya vizuri sana kwenye mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi, na hivi sasa wapo chuo kikuu ambapo Moses anasoma fani ya udaktari wa mifugo na Juma anasomea fani ya uhasibu. Wanafanya vizuri sana katika masomo yao huko chuo. Baada ya kufanya hivyo, kuna zoezi. Mpaka kufika hapo ndo mwisho wa kipindi chetu. Kwa hiyo kuna zoezi la jumla ambalo tutafanya kutokana na mambo ambayo tumejifunza katika hii mada yetu ya leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kutazama pia.
Purchase your tracks today.